Kama hamwezi kuheshimu ofisi ya deputy president ambaye alifanya president kuwa president kwa kuomba kura pamoja, kama hamna heshima na hiyo ofisi, kama hiyo ofisi mpaka saa hii haijapewa kazi kwamba kazi yake ni hii na hii na hii, kama portfolio has not been created ya Deputy President of the Republic of Kenya, mtawezaje kuheshimu a prime minister ambaye ni appointee ya president? Kama nyinyi mnaona kweli ni heri tukuwe na viti vingi kwa Kenya, tuanze kwanza kuheshimu ofisi ya naibu wa rais na tupatie kazi hiyo ofisi ya naibu wa rais, apewe defined responsibilities kwanza, kabla nyinyi hamjakuja kusema tuongeze viti vingine. Kwa sababu saa hizi naibu wa rais, ukiuliza mtu kazi ya naibu wa rais haswa ni nini na amepewa ofisi ya kufanya jukumu gani? Kwa sababu kuna watu wengi wanasema, oh, William Ruto ameenda kufungua barabara, ameenda kufungua shule, ameenda kufanya mchango. Haya, mlitaka asifanye hiyo ndio afanye nini? Yeah, tell us exactly what does he supposed to do? Those who are castigating the deputy president that he has gone out there to open roads, to fundraise for churches, to open technical institutions, to fundraise for schools. Can you tell us what has the cabinet since 2013 determined as the functions of the deputy president? Once you answer that question, we will be able to answer why he is not able to do that job that has been given to him. Because vice president wa zamani walikuwa ni chairman ya cabinet subcommittees. Lakini tangu 2013 we've never had William Ruto amechair hata subcommittee ile ya anything kwa cabinet. So before you tell us you are going to create more positions, tell us exactly what is the defined responsibilities of the deputy president under this constitution and under this regime, so that it defines the future of the government of what you are going to create more positions. Na mimi nimesema hiyo kwa sababu hakuna haja. William Ruto hawezi kuwa deputy president milele. Hiyo imeisha. Katiba inasema 2022 William Ruto cannot be deputy president of anybody. So as we prepare for another deputy president hapo mbele, nataka tuambiwe ya kwamba hatutaona ile madharau inaonyeshwa deputy president inaendelea kwa deputy president ya baadaye.